Isaya 54, tufungue pale. Kapaleko sataba leke shakataba katakata. Isaya 54 mstari wa 10. Nataka tuangalie pale, kuna neno Mungu anaongea na mtu asubuhi ya leo.
Amina.
Kuna neno Mungu anaongea na mtu asubuhi ya leo. Isaya 54. Jesus. La ba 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 shataraba. Isaya 54 mstari wa 10. Tumefika hapo.
Amen.
Anasema hivi. Tumefika?
Amen.
Anasema maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemue.
Amen.
Sio kila mtu ameona huo mstari. Anasema hivi, milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako. Sasa Mungu akishasema hata kuacha, Mungu akishasema hata kupungukia, maana yake ni hii, maana yake wema wake hautaondoka. Amesema ni kweli milima itaondoka, ni kweli vilima vitaondolewa, ni kweli kazi inaweza ikaondoka, ni kweli unaweza ukapoteza pesa, it is okay, ni kweli unaweza ukapitia changamoto, lakini anataka ujue wema wake hauwezi ukaondoka.
Yes. Amen.
Hakuna changamoto inaweza ikaondoa wema wa Bwana maishani mwako.
Amen. Amen.
Hakuna shetani mwenye nguvu ya kuondoa wema wa Bwana maishani mwangu. Kweli milima inaweza ikaondolewa, kweli biashara inaweza ikaharibika, lakini wema wa Bwana hautaondoka bado.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amina, amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili neno la unabii, nataka mtu mmoja aondoke na hili neno, litakusaidia maisha yako yote, kwamba haijalishi nini kimeondoka, haijalishi nini kinapungua, ila wema wa Bwana waga uko pale pale.
Amina. Yes. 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 Yes.
Mungu amesema huo wema huwezi ukaondoka.
Amen.
Kwa nini wema wa Bwana hautaondoka?
Amen.
Kwa sababu yeye mwenyewe amesema sitakupungukia, wema wangu hautakupungukia, baraka zangu hazitakupungukia, nguvu zangu hazitakupungukia, yuko pamoja na wewe.
Amen. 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 Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Zaburi 27, ngoja nikuonyeshe kitu. Kata kata rabakashi leke takabarakaso. Kuna watu bado hawajaelewa tunatoka wapi tunaenda wapi. Ukikaa kwenye ibada kama hii usisikilize tu mafundisho, sikiliza neno la unabii.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yes. Mafundisho ni doctrine.
Mm.
Very good.
Yes.
Ilo unaweza kuwa na mafundisho 100, mafundisho ya kila aina, lakini hayajabadilishaga chochote unachokipitia.
Yes.
Na hii changamoto ya kizazi hiki. Kuna watu wana mafundisho juu ya imani, una mafundisho juu ya utoaji, unajua kila eneo la kwenye Biblia, ila neno linalokutoa hapo waga sio mafundisho, ni neno la unabii.
Yes.
Neno la unabii linakuaga katikati ya mafundisho kama haya.
Yes.
Unashangaa kuna neno linakuja kama mshale moyoni mwako, unasema God has spoken to me today.
Yes. Yes.
Yaani kuna neno linakujaga maalum kwa ajili ya mtu mmoja.
Yes.
Hata kama mhubiri alikuwa ameandaa kuongelea huku, unashangaa Mungu Roho Mtakatifu anamwambia no, nina ujumbe wa mtu fulani. No, nina ujumbe wa mama fulani.
Yes.
Huenda umekuja kwenye baadaye ulikuwa unalia, huenda umekuja kwenye baadaye ulikuwa una madeni, na Roho Mtakatifu ana neno kwa ajili yako, lazima alipitishe hilo neno.
Yes. Amina. Amina.
Unashangaa mtumishi ghafla anaongea juu ya maisha yako.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Petro wakati anahubiri kwa Kornelio, kabla hajamaliza kuhubiri akashangaa watu wameanza kunena kwa lugha. Kwa nini?
Yes.
Kwenye maneno aliyokuwa anayaongea, aliongea, akaongea, kuna batani moja akagusa, akaongea maisha yao, wale watu wakapokea, hawakusubiri ibada iishe.
Yes. Yes.
Ukiwa mtu wa kufuata protocol utachelewa sana, kwa sababu wewe utakuwa umejipanga, ngoja mtumishi akiita watu mbele ndipo niende, ngoja nisubiri muda wa maombi.
Yes.
Kumbe neno lako limeshafika tayari. Wewe ulitakiwa upokee, uanze kububujika.
Yes.
Ulitakiwa upokee, uanze kumshangilia Bwana.
Yes. Yes.
Ulitakiwa upokee, useme tayari nimejua wema wa Bwana uko pamoja na mimi.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Makalebosaka leke shabakataka bakosa. Zaburi 27 lako sabakatakata. Zaburi 27, ngoja nikuonyeshe. Zaburi 27 anasemaje? Ngoja tuanze mstari wa 7. Tumefika hapo.
Amen.
Anasema, E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta. Angalia mstari wa 9. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, Usinitupe wala usinifiche, e Bwana Mungu wa wokovu wangu. Angalia mstari wa 10 sasa. Anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Angalia mstari wa 11. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Huyu ni Daudi anaongea, yuko kwenye mapito. Anamwambia Bwana, usinifiche uso wako. Anamwambia Bwana, baba yangu na mama yangu wameniacha. Inaweza kwako isiwe baba, lakini kama ni yule uliokuwa unamtegemea, ni yule aliyeahidi atakupa hela ya mtaji, ghafla amepotea. Baba yako enda ilikuwa ni biashara yako, ghafla biashara imeyumba, ghafla kazi umefukuzwa. Anasema baba yangu na mama yangu wameniacha. Watu wamejipanga, watesi wameinuka, wamemuinukia Daudi. Lakini angalia ule mstari wa 13 alichokisema. Anasema naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Huyu ni mtu ambaye anaelewa lile neno kwamba Bwana amesema milima itaondoka, vilima vitaondolewa, ila wema wa Bwana hauwezi ukaondoka. Kwa unaweza nikawa katikati ya mapito, ila Daudi anajiambia mimi naamini nitauona wema wa Bwana.
Amen.
Niwaambie watu wa Mungu, ukitaka umuone Mungu vizuri, jifunze kusema.
Yes.
Jifunze kufanya nini?
Kusema.
Kusema. Hii Waebrania 13 amesema hivi. Watu hudi Waebrania 13 kwa dakika moja. Anasema hivi, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Kabisa.
Mstari wa 6, hata twathubutu kusema.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu amesema, na sisi tunathubutu kufanya nini? Kusema.
Kusema.
Hii neno anaposema twathubutu, maanake na sisi tunao ujasiri.
Yes.
Neno nalo lisema kwa ujasiri, maanake sio kubahatisha.
Mm-mm.
No. Sio kubahatisha, sio try and error. No, ni neno unalisema kwa ujasiri. Kwa sababu Mungu amesema, na mimi nasema nitauona wema wa Bwana. Kwa sababu Mungu amesema, nami nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu amesema, nami nasema hii kazi ni ya kwangu.
Amina.
Kwa sababu Mungu amesema, nami nasema mwaka huu unaumaliza vizuri.
Amina.
Daudi akasema nitauona wema wa Bwana.
Amina.
Haijalishi wengine wataona magonjwa, mimi nitaona wema wa Bwana.
Amina. Amina.
Haijalishi wengine wataona dhoruba, mimi nitauona wema wa Bwana. Haijalishi wengine watakosa kazi, ila mimi nitauona wema wa Bwana.
Amen.
Haijalishi wengine watakataliwa, ila mimi nitauona wema wa Bwana. Haijalishi shetani analeta mishale mingapi, mimi sitaangalia majaribu, mimi sitaangalia moto, mimi nitauona wema wa Bwana.
Amen. Amen.
Nitauona wema wa Bwana.
Amen.
Nitauona wema wa Bwana katikati ya misukosuko, mimi nitauona wema wa Bwana.
Amen.
Mtu mmoja aseme kalabosaka ya bashaka.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Wema wa Bwana hautaondoka. Wema wa Bwana hautaondoka.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu lazima ujifunze kusema.
Yes.
Lazima ujifunze kufanya nini?
Kusema.
Kusema. Wewe ukiwa kwenye mapito wago unasema nini? Daudi alikuwa kwenye mapito. Kasoma ile Zaburi 27 kairudie tena. Ule muda Mungu alikuwa hajaongea chochote. Ila Daudi yeye mwenyewe akasema, ila hata kama Mungu amekaa kimya, ila mimi naamini nitauona wema wa Bwana.
Amina.
Hata kama Mungu yuko kimya, ila mimi nitaendelea kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Kweli Mungu kuna, jamani watu wa Mungu, huwa kuna nyakati Mungu anakaaga kimya. Wakati wanafunzi wako kwenye wanasafiri na Yesu, wanavuka kwenda ng'ambo, walikutana na dhoruba, Yesu alikuwa amelala. He was silent. Ule ni muda wa dhoruba kujitamba. Ule ni muda wa upepo kuvuma. Ule ni muda wa mawimbi kuinuka. Ule ni muda wa milima kutetemeka. Na Yesu wako anaonekana kama vile hayupo. Mpaka wanafunzi wakasema, Bwana, sio kitu kwako kwamba tunaangamia. Wao walichokosea ni nini? Ule wakati walikosa kitu sahihi cha kusema. Niwaambieni, wakati wa majaribu huwa ni wakati tunajaribiwa tutasema nini.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema, Mungu niwekee mlinzi kwenye kinywa changu.
Yes.
Nisiongee mambo ambayo yatampa shetani access.
Yes.
Kwa sababu kinywa changu ndio kimeamua uzima, kinywa ndio kinaamua uzima au mauti. Kwa hata kama shetani anataka kukuua, hawezi akakuua kama kinywa chako kinaendelea kusema sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Haijalishi Mungu yeye amekaa kimya, ila mimi nitaendelea kujitabiria sitakufa bali nitaishi. Haijalishi Mungu amekaa kimya, mimi nitaendelea kusema hii kazi ni yangu, hii biashara ni yangu, hii ndoa ni yangu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Haijalishi shetani anaongea mambo mangapi, haijalishi dhoruba zinaongea nini, mimi nitaendelea kusema lazima tufike ng'ambo, kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi, hata tupungukia wala hata tuacha.
Yes. Yes. Yes.
It doesn't matter.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah, watu wa Mungu.
Amina.
Yes.